Shafika.
Eh, tushafika.
Eh.
Eh, mtu wangu, kulingana na story yenye umenipea, manze umekapitia.
Eh. Eh, mimi nawe nimekapitia, ndio unaona maana mimi nimetoka kijijini nikuja kutafuta job huku, unaona?
Eh? Mm.
So umeniambia huku niko wadosi huku siwezi kosa kazi.
Ah, huku ni kwa pesa, huku ni kwa pesa mtu wangu. Huku huwezi kosa job.
Eh. Huku nikijituma vizuri nitapata kazi.
Ai, si acha kujituma, hapa ni sure bet. Hapa kazi iko eh.
Hapa ni sure bet. So hapa nitapata kazi.
Hapo utapata job.
Na sijui kama wewe umeelewa venye mimi nimekuambia. Unajua mimi nimefanya computer science.
Mm?
Na unaona mimi nimeenda hadi campus nikasoma na nimekosa kazi kabisa.
Mm? Mm? Eh.
Sijui kama ni hao warogi wa kijiji yetu ama ni nini.
Wa-
Mimi kazi nimekosa kabisa. Ndio unaona sasa nimekuja kutafuta hata kama ni house boy.
Unajua tunaambiangwa si vizuri kukaa kijijini kwenye umezaliwa ukae hapo.
Mm? Mm.
Tokea huku town.
Nitapata kazi.
Huku utapata job.
Unajua mimi sasa hapo kijijini, mimi hata wazazi wamechoka na mimi.
Mm? Eh?
Eh, sasa kama mzae hapo mpaka shamba naona amenipeleka kwa chief ati nataka kumuua juu ya shamba.
Mm? Mm?
Na ndo maana mimi umeona nimekuja huku. Mimi sitaki hizo vurugu za kijijini. Huko hakuna kitu mbele nyuma, unaona?
Mm.
Sasa mimi hapa kama hapa ndo umeniambia nitapata kazi.
Mm.
Hapa hujanidanganya.
Ai, hapa siwezi kudanganya mtu wangu. Hapa hapa ni kwa pesa.
Huku umesema hii area nikitafuta kazi vizuri nitapata.
Hapa ni kwa pesa.
Nitapata kazi.
Eh.
Sawa, wewe mzee sasa wacha nikusort juu.
Ah, haina shida mtu wangu. Hiyo nimekusaidia tu hivyo bure. Usinilipe.
Free.
Eh, ni free.
Ai!
Eh,
Kumbe wase wa boda mnakuanga roho safi hivyo.
acha tu kulingana na story yenye umenipea.
Eh.
Manze acha tu nikubebe tu kwa leo free.
Ah. Hii ni kama kazi nitapata.
We, hapa kazi utapata.
Wewe hata ndo umenifungulia hapa, umenifungulia mlango wewe.
Hapa ni hapa sure bet.
Hapa ni sure bet.
Sure bet.
Kama wewe umekuwa sure bet. Ah, hii nayo nimeamini ni sure bet.
Hapa unaona hivi huku. Huku ni kwa pesa mtu wangu.
Eh.
Eh, eh.
Ah, fiti, shukrani man, acha nijitume.
Sawa, wewe jitume.
Eh.
Tutapatana, sio?
Si wewe Mungu akuzidishie na kubariki.
Wazi. Wazi, amen.
Fiti fiti.
Wazi.
Ah, rada, kwani umefika mapema aje?
Eh?
Umefika mapema aje?
Kufika?
Ama sio tulikuwa tunaongea story ya job?
Job.
Eh.
Ah, ni mimi.
Oh, unajua hata nilikuwa nimeshangaa juu hadi sauti sahii ni different. Alafu pia nilikuacha ukiwa na mandevu ndevu huko.
Mandevu.
Eh.
Unajua nilinyoa juu ya nini? Unajua sasa ukitaka kukaa present hapo juu ya kazi. Sasa nikaona mandevu devu sasa juu ya heshima ya kazi ninyoe.
Eh. Mm. Oh, lakini hata hiyo job unaenda kufanya ni lazima kaa uko na ndevu ama hauna, unaweza fanya tu hivyo.
Eh. Iko tu sawa.
Yes.
Ah, ni ile tu ya etiquette.
Oh, etiquette.
Eh.
Eh, lakini iko tu sawa.
Eh.
Alafu pia sauti kidogo sahii ni different than in person. Unajua tukiongea nawe kwa simu ulikuwa na kauzito fulani kwa sauti.
Unajua mtu mkiongea na yeye kwa simu unaweza sikia hiyo sauti kama ni different, unaona? Hadi unaweza sikia kama anaongea kama mwanamke. Lakini mkipatana unapata ni mwanaume ako na mandevu kama mimi, unaona? So sauti sikudanganya, ni mimi.
Mm.
Unaona mwenye ulikuwa umetia kazi ni mimi.
Mm. Eh, lakini hiyo hiyo hata si ati mara ya kwanza nimepatana na hiyo.
Lakini in person. Eh.
Mara mingi unapata unaongea na mtu kwa simu mjawahi patana.
Ah.
Unapatana in person unasikia sauti yake ni different. Hata unasikia yangu sahii imetwist kidogo.
Eh, ukweli kweli kabisa.
Oh. So venye nilikuwa nimekuelezea tu kwa simu story ya hiyo job.
Eh.
Si unajua venye kenye unaenda kufanya?
Najua.
Eh, but utakuwa unafanyia hiyo kazi kwa nyumba yangu.
Eh.
Eh, au kutakuwa na ofisi ati unafanyia kwa kampuni, ni kwa nyumba yangu tu kuna place nimeweka ka section utakuwa unafanyia hiyo job, then itakuwa hivyo tu.
Eh. Iko sawa.
Sasa si tuingie ni hapa tu.
Sawa.
Ah, welcome. So hapa ndio kwangu. Ingia ingia hadi ukae.
Eh, kwani unafunga?
Eh, si ndio? Lazima nifunge mlango. Si unajua hii kazi umekuja kufanya hapa inahitaji security. Alafu pia pesa inatembea hapa. So safety ndio kitu ya kwanza.
Oh.
Eh. Sasa ndio tusi waste time. Nataka uanze hiyo kazi saa hii saa hii.
Utakuwa unafanyia hapa kwa hii desk. Come. Nikupe direction kiasi.
Kwa hii.
Eh, hapa. Hapa ndio utakuwa unafanyia hiyo job. Wenye tu tulikuwa tumeongea for at least one week hivi. Mshahara ni ile, sitaongeza tena, 100K per day.
Mm?
Eh, si ni 100K, si hata ulikuwa umeniambia 50, nikaona 50 na kufinya sana. Nitakuwa nakupea 100K per day. Kila kitu iko hapa, network iko. Wewe unaweza anza kazi. Alafu kuna kitu moja, hautakuwa unatoka. Kila kitu utakuwa unafanyia hapa. Choo utakuwa unaenda hapa ndani, kuoga ni hapa ndani, kulala ni hapa ndani, chakula utakuwa unaletewa hapa ndani. Hakuna kutoka kabisa for hiyo one week yote. Kuna secretary wangu hapa atakuwa anakusaidia kila kitu, chakula atakuwa anakuletea everything, anakusaidia kufanya. Sawa sawa. Sasa si kila kitu iko sawa. Acha nikuitie secretary hapo, anaweza kusaidia kitu yote yenye unataka saa hii.
Kidogo kidogo before uende.
Eh.
Ah, ningetaka like unikumbushe venye tulikuwa tufanye hii kazi.
Si nilikuwa nimekuelezea kila kitu kwa simu.
Eh, ulikuwa umenielezea si eti nini, lakini unajua ni venye nataka nikiingia hii kazi, unajua hata wewe ni venye unalipa vizuri sana.
Eh.
Tena nilikuwa nimekuambia 50K, venye umesema ukaniambia 50K ni kidogo, utanipatia ikiwa 100K, unaona?
Eh.
So mimi kama wewe unalipa vizuri, mimi nataka kufanyia mtu kazi mzuri, unaona? So mimi ndo nataka sasa unikumbushe detail by detail, ndo nifanye kazi safi, unaona? Kazi hata wewe utapenda. Eh, nataka ufurahie kazi yenye nimefanya, kazi ya mikono yangu.
Oh, ni sawa sawa, haina shida. Wacha nikukumbushe hapa kila kitu in detail. Juu hata mimi pia siwezi taka uharibu hii kazi na venye ni ya pesa mingi. Juu kimess kidogo hivi tumepoteza hii pesa yote, na wewe uanze kuniblame, oh sijui ni mimi sikukuelezea vitu venye ulifika.
Kweli kabisa.
Wacha sana nikukumbushe vizuri. So venye tulikuwa tumeongea tu kwa simu, nataka uset proxy yenye isomi ati hata around Africa, ikuwe ya majuu, unaona place kama US. Alafu utengeneze site. Unajua site ndio kazi ngumu hapa. Kutoa pesa itakuwa ngumu. Kutengeneza hiyo site ndio ita take almost one week kutengeneza. Acha hata nikuonyeshe ni pesa ngapi hapa tunaongelea. Si unaona?
Eh,
Hii pesa ni mingi sana. So kenye unafanya, utatumia email kwa bank. So ukishatuma huko, hawa wasee watafikiria aje? Juu site si site utakuwa umetengeneza yenye inafanana na yao. Bank itafikiria ni hiyo exactly inataka ku withdraw. Then the same email utatumia mwenye account. Ukitumia mwenye account akiona, yeye atakuwa na shida, atafikiria ni bank tu ina release pesa. But pesa inaenda wapi? Iendi kwa account yake. Inaingia wapi? Kwa account yetu. So ikiingia kwa account yetu, hapo si tushatoka block. Sasa hapo umetoka na pesa yako, mimi nimetoka na yangu. Na wewe usione nikaa nimekufinya.
Kweli kabisa.
Hii pesa ni vile, hii mkate ni kubwa sana kukula peke yangu. Siwezi fanya peke yangu. Kuna mtu mwenye atafaa kunipatia account ya withdraw. Nafaa kununua accounts zingine nitatumia kutoa hiyo pesa in small portions ndo nisipatikane. Unajua ingii kwa account yangu direct hivyo. Wewe si unaelewa hizi vitu, si ati ni mara ya kwanza umefanya.
Hizi vitu nazielewa.
Eh.
Hizi vitu nazielewa, naelewa kila kitu venye unasema. Sasa hata ndo nimerada vizuri venye unataka, unaona?
Eh.
Hizi vitu umeniambia, unajua si nilikuwa nimekuambia ama sikukwambia?
Eh, si ulikuwa umeniambia kila kitu venye si mara ya kwanza kufanya hii kazi. Umefanyia watu wengi sana.
He, vibaya sana.
Eh.
Hii kazi nimeifanya. Si nimekwambia degree niko nayo bado ni ya computer science. So hizi vitu za kuclone apps, hiyo mambo ya logins, hii ndo mambo yangu.
Eh. Hiyo ndio mambo yako hiyo. Sasa ndio tusi waste time.
Eh.
Acha nikupatie logins za admin panel. Hapo sasa utaona venye hiyo site inakaa.
Hizo Hizo hata ndo nilikuwa nikuitishe.
Uitoe exactly. Sijui hata kama unaweza access backend saa hii uipitie. Juu unajua hapa kitu itakuwa ngumu ni kutengeneza hiyo authenticator pin. Eh. But wewe si umesema hii ni mambo yako hii.
Ah, hii ni mambo yangu hii. Hii niko sawa.
Saa wewe nataka uanze kazi mapema saa hii tu.
Eh.
Acha nikuitie secretary umuone in case kitu yote unataka, kachai, kahawa, atakuletea sawa sawa.
Kabisa.
Sawa, acha nikuite.
Mimi nayo kazi nakupigia kazi hapa imeenda shule, unaona?
Ah, wewe nakuaminia wewe. From keeping time. Ah, wewe uko on.
100K per day.
I wonder.
Na moshadha nilikuwa na 100 bob kukatakata dhara. Eh? Kutumatuma soko huko. Sasa naona 100K per day. Sasa hiyo nitapeleka wapi kijana mdogo kama mimi?
I wonder.
Ai. Ama nikuwe polygamous. Niweke mabibi kadhaa town hii, town hii, town hii kila siku. Kwenda hivi hivi. Hapana, kutumia pesa na wanawake hapana. Hii pesa ni mingi sana kutumia na wanawake. Unajua wanawake ndo walimaliza Solomon. Samson.
Hiyo kukatia watu dhara ndo imeniletea madhara kwa hii maisha yangu. Juu sasa venye nimetoka tu kwa hizo kijiji sasa hii nimetoka nikiwa nimekuwa 100 thaonea. Ama hii ni karibu milionea, hii si thaonea. Ai, hii kitu hata kukuruni sinaweza kuruni na siku moja, lakini hapa itabidi anasema wiki moja. Mimi naweza ifanya na wiki mbili. Ndio ikuwe ni 114 days. Hey! Ai. Hiyo pesa yote.
Ah, hadi ako hapa ashafika. Oh, so hebu nikumbushe jina yako kwanza.
Dan.
Dan. Si Ian?
Ah, Ian, Dan venye ni surname.
Oh, zote ni zako.
Eh, sasa Ian ndo main.
Oh, haina shida.
Eh.
So nilikuwa nimekwambia niko na secretary mwenye atakuwa anakusaidia ukihitaji kitu yoyote. Oh, so ndio huyu. Anaitwa Mugure.
Oh, Mugure.
Eh.
Okay.
So yeye ndiye atakuwa anakusaidia hapa. Kitu yoyote unahitaji, unamwambia tu. Atakuwa anakuletea. Hata ndiye atakuonyesha venye huku kuko. Anything ni yeye atakuwa anakusaidia. Sawa sawa? Eh, so mnaweza juana.
That's good.
Sawa sawa.
Sasa.
Habari.
Mzuri.
Mimi ndo naitwa Mugure.
Okay.
Kitu yote unahitaji, I'm just one phone call away. Yes, you're welcome.
Oh. Wewe ndo utakuwa unaniletea drinks.
Yeah.
Chakula.
Yes.
Maji.
Yes.
Anything. You offer everything.
Anything at your service. Yes.
Letea maji kwanza.
Ni sawa.
Kuja kiasi. Na serviette.
Ni sawa.
Sawa.
God have mercy upon us.
Ndio hiyo maji. Karibu.
Very thank you.
Kuna kitu kingine unahitaji?
Tulia, si mimi nimeambiwa ni mimi nitakuwa nakuitisha. Si ndio? Si wewe utakuwa unaniuliza chenye nataka. Hiyo tuko sawa?
Yeah.
Lunch unaniletea nini?
Ugali na mboga na nyama.
Ugali, mboga na nyama.
Yes, sir.
Toa hiyo pati ya mboga uniletee ugali nyama, sawa?
Yes, sir.
Na nikisema nyama, sio omena.
Yes. Yes.
Omena ni kama sukuma ziko na macho, sawa?
Yes.
Sawa, ndio niletee.
Ni sawa.
Kuja.
Yes.
Hata nimemaliza. Umeajiriwa kuwa na hii kiherehere.
Pole.
Wewe uko na mtu kwanza?
Ah ah.
Hauna?
Yes.
Tafuta.
Ni sawa.
God have mercy upon us.
You are a bad boy. You are a bad boy.
Si ni hapo ulikuwa umeniambia?
Oh, ni hapa.
Eh.
Oh, unajua mimi hata sipajui vizuri juu mwenye alikuwa ananiita aliniwekea tu nini location kwa Google Maps. By the way ni hapa, hata kuna kaa ni hapa ukweli.
Ah, sasa umefika?
Eh.
Ah, si
Si wache niingie basi nifanye mambo yangu.
Sasa itakuwa tu poa.
Eh, manze juu nimekwambia mimi ni msee nafanya ma IT, ma computer nini nini.
Ndio hiyo.
Eh.
Ah, si Mungu akubariki.
Eh, Mungu atanisaidia manze,
Na kazi na kazi na Mungu akuoneshe mambo.
Eh, wacha nimgoje juu anafaa nichukue hapa huyo mwenye alikuwa ameniita.
Eh.
Eh, nimgoje ngoje tuone itakuwa ni aje.
Sawa, si siku mema.
Eh, nashukuru sana.
Haya.
Haya. Basi mzee aliniambia nikifika exactly hivi atakuwa ameningoja hapa anichukue. On dot. Ha? Nataka kusema nimechelewa na dakika 30. Mama ndio maana hayuko hapa. Ai, lakini dakika 30, dakika 30 ni kidogo ai. Acha nimpigie simu nimwambie nimefika.
Hii ndio shida ya kufanya biashara na watu hamjuani, watu haujawahi ona na pia wao hawajawahi kuona.
Your call will be connected.
Your call nini?
The person you have called is not reachable.
Is not reachable, kwani yako wapi? Ai, unataka kusema huu tajiri amenifuta kazi kabla niandike? Unawezaje futa kitu hujaandika? Hawezi futa kitu yenye hauoni. Dakika 30, hata kama ni matajiri wamezoea keep time. Unawezaje chelewa na dakika 30 ufutwe kazi? Hata ni ngoja ngoja. Ngoja ngoja huvuta subira.
Aha.
Ah, hii masaa hata mimi nimengoja sana kwani 4 hours. 4 hours. Hata mimi kwani ni mjinga aje? Sasa niende. Niende nikatafute mjengo.
The blood of Jesus.
I have received 900,000. I&M Bank. Ai, hapana, ama hawa ni wale mascammers wenye wanatumianga mtu message kama hizi alafu wana. Acha niangalie balance. Shit, ni nini? Kwani hii pesa imetoka wapi? Ama ni mtu ametuma kimakosa? Hapana, bank hawezi tuma pesa kimakosa. Ciakorire waco mũgũnda, lakini hizi zimenipata kwa kitanda.
Hebu chukua kwanza tano. Umechapa kazi safi.
Safi.
Nimekaa hivi hadi nikaona tu pesa imeingia mara moja kwa akaunti nilikuwa nimekupatia. Ah, nimefurahishwa na kazi yako. Hata ndio maana nikaamua nikuwekee pesa yako mapema. Sitaki tusumbuane. Nilikuwa nimekwambia nitakulipa after 7 days, but nimeamua kukulipa early, as soon as possible. Hadi nimekutip ka 200K hapo juu. Juu ya kazi umechapa. Kazi safi sana. Ai.
Wewe hata naona wewe ni mjanja, tunaweza fanya na wewe kazi zingine mingi mingi.
Umetuma kwa akaunti gani?
Si ulinipatia account WhatsApp? Hiyo account mimi yenye ulinipatia ndio nikakutumia pesa. Na hadi ikatoa jina zako. Ama wewe si Ian? Wewe si Ian?
Ni mimi.
Oh, sasa nimekuwekea pesa yako, hata unafaa kuwa na furaha saa hii. Unafaa ni sherehe una organize. Kama hivi ndio kufurahi yako. Oh, saa mimi naona nikaa mimi na wewe kazi tushamaliza. Nikikuhitaji nitakutafuta. Si namba yako ni ile ile? Sasa unaweza toka kwangu. Toka kwangu.
Sasa nikae leo tu.
Unakaa ukifanya nini? Ukifanya nini? Nishakulipa. Wewe kenye ilikuwa imekuleta hapa ni biashara. Na biashara yetu ishaisha, unakaa ukifanya nini hapa? Si uko na pesa yako? Bas, tuonane. Mlango ndio hiyo nilifungua.
Acha nikae leo. Nifikirie Fikirie vile nitatumia hiyo pesa.
Kufanya nini? Toka bana, unaniwestia time, toka.
Boss.
Unajua tu unanikasirisha. Mimi nilikuwa nimeona ni mtu mzuri, ukianza kubehave unafikiria nikipata kazi nitakuitia tena. Unafanya kazi afu unagwamia kwangu. Toka funda.
Goodbye.